Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kujiondoa kwenye shirika hili la nchi zinazouza mafuta mengi duniani. Hili ni swala limekaa namna gani? Kwa sababu ndio habari sasa hivi iliyoko kuwa ifikapo tarehe 1 ya mwezi wa 5, nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu ambapo ni mataifa 7 yatajiondoa katika shirika la nchi zinazouza mafuta kwa wingi duniani OPEC na OPEC Plus. Kwanza kabla hatujaelewa, nataka ujue OPEC ni nini. Kwanza OPEC ni kifupi na kirefu chake ni Organization of the Petroleum Exporting Countries. Ndio maana ni shirika la kuuza mafuta duniani, ambalo shirika hili lilianzishwa Septemba tarehe 14 mwaka 1960 ikiwa na mataifa matano. Ilianzishwa na mataifa matano. Kulikuwa na Irani, Iraki, Kuwait, Saudi Arabia na Venezuela. Haya ndio mataifa matano yaliyoanzisha huu umoja. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni kwenda kinyume na mafuta ya magharibi, yani kupangiwa bei na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hasa ndo lilikuwa lengo ili waende kinyume. Kwa ni shirika ambalo lilianzishwa hivyo na baadaye likaitwa OPEC Plus kwa sababu nchi zingine zilikuja zikaingia baadaye. Na mojawapo sasa, mfano nchi hizi za, maana tunapoongelea hizi nchi za Falme za Kiarabu, Umoja wa Falme za Kiarabu, yale mataifa 7 niliyokuambia, haya ya wenyewe waliingia mwaka 1967, hata kabla huo Umoja wa Falme za Kiarabu, hiyo UAE haijaingia, United Arab Emirates, kabla hata haijaungana, kwa sababu iliyoingia tunaweza kusema ilikuwa ni Abu Dhabi. Abu Dhabi kwa sababu ndio ilikuwa nchi kubwa katika hizi falme ambazo zimeungana, falme ndogo ndogo ambazo ziko sasa. Hiyo kuna Abu Dhabi, kuna Fujairah, kuna Dubai, kuna Sharjah na mataifa mengine matatu hapa ambayo ndio yanaunda huo Umoja wa Falme za Kiarabu. Sasa wametangaza kujitoa kwa sababu hapa nataka nikupe sababu tatu muhimu ni kwa nini wamefanya hivyo, na je, ni madhara gani au ni faida gani zinatokana na wao kujitoa. Jambo la kwanza ni vita vya Iran. Vita vya Iran kivipi? Ni kwa sababu ukumbuke Iran alisema mahali popote ambapo Marekani ametumia ardhi ya hiyo nchi kutuvamia sisi Irani, na sisi tutajibu mapigo. Na sasa hizi nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu zikaanza kushambuliwa, kipindi ambacho kumbuke kuna kambi kubwa Al Dhafra Air Base ya Marekani iliyoko pale hizi nchi Umoja wa Falme za Kiarabu. Kona zenyewe zilitumika kwa Marekani kufanya operesheni zake ndani ya Iran. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaona Iran wakaanza kupiga ile jengo refu kabisa pale Dubai ikashambuliwa, lakini Dubai Airport pia ikashambuliwa, bandari ya Dubai pia ikashambuliwa, na maeneo mengine kama kule Fujairah Oil Facility na zenyewe zikashambuliwa. Kwa hiyo walipozitaka sasa hizi nchi za zilizoko kwenye ile Ghuba ya Uajemi ziweze kuchukua hatua, nchi zile hazikutaka kuchukua hatua dhidi ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Hii ni kwa sababu kumekuwa na mgogoro kati ya Saudi Arabia pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu, na huu mgogoro unaanzia mbali kidogo, hasa kwenye taifa la Yemen, ambako taifa la Yemen, okay, sitaki kwenda sana huko, nitakuja kukuelezea wakati mwingine, maana niko hapa naelezea nikupe sababu mojawapo. Hii ni sababu namba 1. Na hawa mataifa haya ya umoja wa mataifa haya yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi, wao wakaona kuwa tukisema tuende tuanze kupigana na Irani, kwanza wanajua matokeo yatakuwa ni nini, maana Irani hachezi. Alafu kitu kingine wakaona hii itakuwa imemrahisishia sana Israeli katika mpango wake wa Great Israel au Israeli Kuu, ambayo hiyo viongozi wote wa Israeli hawajawahi hata siku moja kukiri kuwa mipaka walionayo sasa ndio mipaka ya nchi yao, lakini wao wanasema Great Israel. Tunakumbuka hata elfu mbili na ngapi ilikuwa 2024 Benjamin Netanyahu kwenye baraza la Umoja wa Mataifa pale New York Alionyesha ramani ambayo ramani hii iliwashangaza wengi ya Israeli kuu inavyotakiwa kuwa, sio hii iliyoko, ambayo ndani yake hiyo Israeli kuu Lebanon ilikuwa iko ndani, Palestina ilikuwa iko ndani, Jordan ilikuwa iko ndani, Saudi Arabia ilikuwa iko ndani, maeneo ya Iraki na Syria pia yalikuwa yako ndani. Jambo lililowashangaza wengi, lilikuwa inaonekana kama ni hadithi, lakini ni kitu kinachoendelea. Kwa hiyo haya mataifa mfano kama Saudi Arabia waliona kuingia tena kwenye vita kupigana na Irani, na wao wanataka waishi na Irani kama jirani yao, lakini kuingia kupigana na Irani kutaharakisha haraka sana hiyo Great Israel, mpango wa Great Israel, kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea vilima vya Golani kule Syria vishachukuliwa. Alafu na upande wa Misri pia, sorry, na yenyewe nilisahau pia, na yenyewe maeneo ya Misri yanatakiwa kumegwa yaingie kwenye Great Israel. Kwa hiyo nataka kutengeneza taifa la Israeli kubwa. Ile Donald Trump anasema make America great again, ndio i make Israel great again. Kwa hiyo hilo lingerahisisha sana, na ndio maana unaona hata mgogoro uliopo kati ya Israeli na Lebanon, nafikiri unakumbuka, lakini Lebanon hawa Hezbollah, unaona mgogoro ule the way ambavyo kuna baadhi watu ndani ya Lebanon wanaunga mkono kwa sababu wanaona hii Hezbollah ni kama inaichelewesha Israeli katika mpango wake wa Great Israel. Hilo umenipata. Kwa hiyo ukiangalia Umoja wa Falme za Kiarabu, wale ni Wamarekani na wale ni Wayahudi piwa, au Umoja wa Falme za Kiarabu, na mtu hachaguliwi kuingia, maana wanasema kuna faida wewe ukiwa na upande wa Marekani au upande wa Israeli, basi unakuwa uko wazi kwa masoko ya dunia, yale masoko makubwa uko wazi. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, wamesema tunataka kuweka maslahi ya taifa mbele kuliko kwenye hili shirika. Wanamaanisha nini? Ukumbuke hii Umoja wa Falme za Kiarabu wana uwezo wa kuzalisha mafuta mengi kuliko kawaida, lakini ili shirika la OPEC na OPEC Plus ambalo wengi wao walikuwa wameondoka, maana nchi nyingi ziliondokaga huko, nakutajia baadaye. Sasa ni kwamba hili shirika kazi yake lilikuwa ni kudhibiti bei ya mafuta, sio kuidhibiti kwa maana kuwa bei iwe ndogo, no. Na mnufaika mkubwa wenye huu mpango alikuwa ni Saudi Arabia. Umeona, ndio mnufaika mkubwa, na Saudi Arabia ndio anaamua kila kitu kuwa okay, hapa lazima kufanyike hivi, hapa kufanyike hivi. Namaanisha nini nikisema hivi? Ni kama wafanyabiashara labda wa nyanya, mna shirika, mmeamua kuweka shirika. Sasa kila mtu analeta matenga 10 sokoni. Oh, samahani, na ni umeme kidogo hapa umeleta shida, lakini nadhani unaendelea kunisikia, eh? Niendelee hapa ili uchambuzi wetu uendelee hapa. Sasa ni kama vile wafanyabiashara wa nyanya sokoni, kila mtu anaamua kuwa, yani ameamliwa labda mko wafanyabiashara watano, kila mtu alete matenga 10 ya nyanya. Alafu lile shirika sasa mnakubaliana, mnasema sasa tupunguze kiwango cha uzalishaji wa nyanya, badala ya matenga 10 kila mmoja alete matenga 7 ili nyanya ziadimike sokoni, alafu basi tuongeze bei ili bei iwe ni kubwa. Ndicho ambacho sasa hawa OPEC walichokuwa wanakifanya. Nadhani unanielewa nikisema hivyo, walichokuwa wanakifanya. Kwa hawa wana uwezo, haya mataifa ya Umoja wa Falme za Kiarabu wana uwezo wa kuzalisha mafuta mengi na wakapanga bei wao wanayoitaka wao, lakini bado wakawa sasa wako chini ya shinikizo ambayo sasa inaitwa hii ni cartel, chini ya shinikizo, kwa sababu mafuta haya mengi kama nilivyokuambia, Marekani ni mzalishaji mkubwa wa mafuta, lakini yeye hayuko OPEC. Ni kwa sababu hii OPEC ilianzishwa kwa ajili ya kumpinga Marekani na bei anazozipanga. Ukumbuke Marekani anazalisha mafuta mengi, lakini mafuta yale hayatoshelezi kwa mahitaji kiasi kwamba anahitaji mafuta anaagiza kutoka maeneo kama Saudi Arabia na kuelekea huko Marekani. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, wanataka wawe huru na hapa wapange sasa viwango wao vya bei kuliko kuwa kule kwenye lile shirika. Ndio maana mafuta yakipanda duniani sio kuwa mafuta yameadimika, no, ni wao wanapunguza uzalishaji ili wapandishe mafuta, na hii ndio mnufaika mkubwa alikuwa ni Saudi Arabia. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini jambo la tatu ni ushindi kwa Trump. Kwa nini ushindi kwa Trump? Kwa sababu Trump siku zote amekuwa akilikosoa sana shirika hili la OPEC, Donald Trump. Kwa hiyo kwake inaonekana ni ushindi ambao ni ushindi mkubwa. Okay. Faida ni moja, Ni kwamba mafuta yatashuka bei duniani, kwa sababu sasa hawa ambao ni wazalishaji, kumbuka huyu ni mzalishaji wa tatu, kwa ni nguzo muhimu ambayo imetoka kwenye hii OPEC na OPEC Plus. Mzalishaji namba 1 ni Saudi Arabia, mzalishaji namba 2 ni Iraq na mzalishaji namba 3 ni Umoja wa Falme za Kiarabu. Kwa maana kuwa yeye kutoka huyu mzalishaji huyu ambaye ni UAE kutoka huku, maana yake ni kuwa atazalisha mafuta mengi kwa kadiri anavyoweza na bei haitakuwa bei kubwa sana. Kwa hiyo maana yake hii itakuwa ni nafuu kwa dunia. Ndio maana yake itakuwa ni nafuu kidogo kwa dunia, tofauti na vile ambavyo sasa unajua OPEC wamekuwa wakipanga bei na wakati wanakaa kwenye vikao wanakubaliana tupunguze uzalishaji, wakipunguza uzalishaji mafuta yanapanda bei na mambo kama hayo. Kwa hiyo yanakuwa ni mambo sio mambo mazuri. Kwa hiyo hilo linakuwa liko namna hiyo. Sasa kwanza wanachama barani Afrika wako ndani ya hiyo OPEC ambako kuna Algeria, kuna Angola, kuna Congo, Gabon, Guinea, Equator na Libya na Nigeria. Lakini Middle East ndio hiyo Irani, Iraki, Kuwait, Saudi Arabia na UAE. Lakini Amerika ya Kusini ndo hawa Venezuela na wao walikuwa niko ndani ya hii OPEC. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Sasa kama nilivyokuambia, Marekani haimo OPEC ingawa sasa ni mzalishaji namba 1 wa mafuta duniani, lakini kuna sababu kuu 4 kwa nini Marekani hayuko OPEC. Ya kwanza, OPEC ndio iliundwa OPEC iliundwa kupinga makampuni ya Marekani, ambayo makampuni haya kama nilivyokuambia kuwa miaka 1960 soko la mafuta lilidhibitiwa na makampuni 7 makubwa ya Marekani Ulaya ambayo yanajulikana kama Seven Sisters. Makampuni haya ni kama vile Exxon, kama vile Shell, kama vile BP. Kwa wao ndo wakawa wanapanga viwango vya bei, wao wanaamua bei itakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo ndo maana OPEC ikaanzishwa kukataana na hii. Lakini na sababu zingine zilizo kama Marekani ni mnunuzi mkubwa na si muuzaji, ingawa Marekani anazalisha mapipa milioni 13 kwa siku mpaka 2026, milioni 13.3 zaidi ya Saudi Arabia, lakini bado ni mapipa milioni 20 kwa siku yanatumika Marekani. Kwa unaona kiwango anachozalisha ni kama asilimia 64, wakati mafuta yanatakiwa kwa asilimia 100. Lakini tatu, sheria za Marekani zinakataa cartels. Cartels, Marekani na sheria kali inayoitwa Sherman Antitrust Act. Hii inakataza makampuni au nchi kukaa meza moja kupanga bei na kupunguza uzalishaji. Hiyo inaitwa cartel. Ndio hii sasa ambayo OPEC wamekuwa wakifanya. Yaani wanakaa mezani, tupunguze uzalishaji ili bei iende juu. Kwa ndio maana nimesema huku kujiondoa kwa Umoja wa Falme za Kiarabu kwenye OPEC, hii ni nafuu kwa dunia. Yes, ni nafuu kwa dunia kwa sababu sasa hawatapangiwa, watazalisha kwa kadiri wanavyoweza. Ukumbuke wana mafuta mengi, wana mitambo mikubwa ya kuzalisha, lakini shirika lilikuwa linawabana. Maona, kwa hiyo maana yake kwa kujiondoa kwao basi ni ahueni ama faida kwa dunia nzima. Asanteni sana wana IBM Channel, nawashukuru.